Habari za asubuhi. Leo sitaongea Kisukuma, leo nitaongea Kiswahili kwa sababu moja, nataka nishare na nyinyi ujumbe mmoja. Nafikiri huu ujumbe utaenda kuwa inspiration kwa vijana ambao wanatokea maisha ya chini kama mimi, watu ambao wamepitia maisha nilopitia mimi. Nafikiri ujumbe unawafaa sana. Sidhani watu wengine ambao wameweza kupitia hustle ambazo nimeweza kupitia mimi ama sehemu ambayo mimi natokea, naamini kuna vijana wengi kama mimi. So au nafikiri unawahusu zaidi. Leo kama miaka 15 iliyopita, mimi na mama yangu tulikuwa kijijini Muhunze, kata ya Ugunigu. Tulikuwa tunapitia maisha magumu sana. Mama yangu alikuwa ni muuza pombe za kienyeji zile za mtaani kama Wanzuki, Mbege. Mama yangu ndio kwa biashara yake. Kuna kipindi biashara ilikuwa ngumu sana sana sana, ikafikia hatua kwamba tukakawa tunakosa wateja pale kilabuni, kwa sababu mama yangu ndo alikuwa ni mpishi wa ile pombe na mimi nilikuwa mhudumu wake, msaidizi wa kuhudumia wateja. Maisha yalivyofikia hatua kuwa hatuna kipato, wateja hamna, tukakosa hela ya chakula. Mimi na mama yangu tulikuwa tunaenda kwa majirani kuomba. Sisi kule kijijini wanaita jipande, yani kwenda kulima kwenye shamba la mtu na uweze kulipwa. Mama, nakumbuka tulienda ya kwa mwananchi ile, tukaenda tukapewa ajira ya kuchuma choroko.
Mwananjile. Idebe 200.
Zilikuwa choroko eti ya
Choroko ni shilingi 200 kujaza debe.
kujaza ndoo kubwa ya lita 20 unapewa shilingi 200. Sasa story ilikuwa inabidi tuamke asubuhi saa 12 au saa 11 tuweze kwenda shambani kwenda kuchuma zile choroko, lakini jua likiwaka saa 3 saa 4 hamwezi tena kuchuma, zote ukizigusa zinapasuka pasuka. Kwa hiyo mwisho ilikuwa ni asubuhi asubuhi kabla jua kuchomoza. Mpaka jua linaenda kuchomoza, mimi na mama yangu tulikuwa tunajegola tumejaza labda ndoo 3 au 4 ambao ni shilingi 800 ilikuwa ni kindoo, tunaweza tukalipwa. Lakini Mungu anakuwa na mipango yake, haikunifanya mimi nikate tamaa, haikumfanya mama yangu akate tamaa. Sikuweza kumkimbia mama yangu na yeye hakuweza kunikimbia. Tulikomaa na yale maisha ambayo tulikuwa tunapitia, na leo ni miaka 15 imepita. Saa 12 kama sasa hivi mimi na mama yangu tunafanya mazoezi, tunafanya wazungu wanaita workout. Asubuhi asubuhi, alfajiri, mama yangu amekuwa akiniamsha kama zamani alivyokuwa akiniamsha, mwanangu amka twende tukachume choroko, tutakosa hela ya kula, tukula alila, wasukuma wanaita hivyo, tutalala njaa. Unaona, na leo saa 12 anakuja, mwanangu amka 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 amka, twende tukafanye mazoezi kidogo, usijisahau ukanenepa au utakuwa mzembe, amka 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 tukafanye mazoezi. Unaona Mungu alivyokuwa mipango yake, kutoka kuenda kufanya kazi za kuajiriwa kwa mtu na kuchuma debe moja shilingi 200. Leo hii niko na mamangu hapa tunafanya mazoezi na hatuhitaji tena hiyo shilingi 200, na hatuko tena yale maisha tuliyokuwepo ya kijijini. Tuko Dar es Salaam, na sio Dar es Salaam tu, tuli Masaki, tunaishi Masaki mimi na mamangu, na nashukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kipo sawa. So kijana mwenzangu, usikate tamaa kutokana na maisha unayopitia. Angalia miaka 15 sio mingi. Miaka 15 ni michache sana. Mimi na mamangu hata hatujasahau hivyo vitu. Umenielewa? So usikate tamaa. Maisha ambayo unapitia sasa hivi ni Mwenyezi Mungu amepanga, na siku yako inakuja. Amka sasa hivi kama umelala ndani, amka sasa hivi popote pale ulipo. Kama umekata tamaa, sema hapana, natamani kuwa kama DJ Joozey, unaweza kufika hapa. Na mimi sijafanya chochote kile kibaya, sijawahi kupitia njia ya panya kuweza kufika hapa. Hii yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. So usiingie katika kuiba, usitumie madawa ya kulevya, usifanye chochote kile kikakuponza ukaenda jela ama kikakupoteza uhai wako. Amini katika unachokipitia. Mimi nimekuwa muuza karanga, nimekuwa muuza mayai, nimefanya kazi za kulima kwenye mashamba ya watu, nimefanya kazi za kibarua kama ujenzi, nimefanya kazi nyingi sana nikipata kutoka kupata 200, kulipwa 500, kulipwa 1000, na sasa hivi nalipwa pesa nyingi kwa siku kwa kuweza kuperform show moja. So nashukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha mimi na mamangu ambayo tumepitia. Sorry, natamani hata kulia kwa sababu leo hii yote ilikuwa ni mipango ya kuweza kutufanya mimi na mamangu tuweze kufika hapa.
Na hapa tulipo na ndio tunaishi. Asante sana kwa wewe ambao umekuwa ukisupport kazi zangu za udj katika shughuli zangu na umeweza kuja na kuweza kusupport. Kama kuna sehemu nimewahi kukukosea, naomba unisamehe. Mimi ni mwanadamu, nisamehe na nashukuru. Kazi iendelee, na leo siku nitakuwa Wavuvi Camp na perform. Nawapenda sana. Hii ni maamua kushare ujumbe na vijana wenzangu wote ambao wamekata tamaa. Ya, usikate tamaa, amka kafanye kazi. Nenda kalipe 200, nenda kalipe 300. Amini unachokipata leo, kesho kitakuwa kikubwa. Kama mimi niliamini na leo hii niko hapa. Asubuhi mamangu ananiamsha, sio tena kwenda kupata 200, 300, 400 ya kuweza kuendesha maisha yetu ya siku. Ananiamsha kufanya mazoezi, tunafanya mazoezi na tuko Masaki ya asubuhi kama hivi kila siku ndio ruti zetu. Mama twende pole pole, mama yangu anasumbuliwa na miguu, so huwa kila siku tunafanya mazoezi hivi, na mimi pia inanisaidia kiafya kabla sijaenda kwenye show zangu. Nawapenda sana, naitwa DJ Joozey. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.
Amina.
Bagishage mayo mwanga, bagishage koi.
Wangadoka baba bana ba mayu mamisha mhola.
Tulimola mayu. Kwaherini.
Mpendwa mfuatiliaji wangu wa channel ya Wispoti TV, huyo ni DJ anaitwa DJ Joozey, kati ya ma DJ wanaofanya vizuri hapa nchini Tanzania, na ameongea mengi zaidi kuhusu historia yake ya maisha pamoja yeye na mama yake, na vitu vya muhimu alivyosisitiza. Anawasisitiza wale vijana ambao wana hustle na wale vijana ambao wanaharakia maisha, wanatamani kupata mafanikio zaidi kwa sababu amemwona mtu fulani amefanikiwa na yeye anatamani kufanikiwa. Ametuasa kitu kimoja ambacho ni cha msingi zaidi ambacho wewe kijana unabidi ukifate na hata mtu yote anabidi akifate na kukisikiliza, maana ni faida kwake na ni faida juu ya maisha yake. Amesema kitu ambacho kitaweza kukusaidia zaidi, usitumie njia ambazo si halali kupata mafanikio. I mean, njia ambazo ni za panya. Anamaanisha kwamba uuzaji wa madawa ya kulevya, uvutaji bangi, kuwapola watu, zile njia ambazo si halali kuweza kufikia mafanikio yako. Mpendwa msikilizaji wangu, hii ni historia ambayo ameitoa Joozey na ametuasa vitu vingi ili kuweza kutufahamisha na kutukumbusha. Maisha unayoyapitia sasa hivi si kwamba wewe unayapitia peke yako, na si kwamba hiyo hali ulionayo ni ya muda na haitadumu milele na haitakuwa kipindi kirefu, ni kipindi kifupi sana. Yeye aliaso takriban miaka 15 na anakuambia mpaka leo hajasahau. Na wewe mpaka hapo ulipo, usikate tamaa. Endelea kuamini kwa kile kidogo unachokifanya, kile kidogo unachokigusa, kile kidogo unachokipasa kukipata ni mtaji wako wa baadaye. Usiogope kwa kile unachokifanya. Tumia njia halali kupata mafanikio yako, tumia njia halali kupata mali nyingi. Tumia akili, wekeza muda, fanya kazi kwa bidii. Huu ni wakati wa kuweza kufanya kazi, huu ni wakati wa kujituma, huu ni wakati wa kuweza kupambana na kustruggle zaidi kufanikia kuweza kupata mafanikio yale uliokuwa unayahitaji. Usiogope, unaweza uza karanga. Zile biashara ambazo zinadharaulika ni biashara ambazo zinaweza kumfanikisha mtu. Yeye anakuambia aliuza karanga, alifanya biashara ndogo ndogo, biashara ambazo kwa wengine zinaweza zikadharaulika, lakini ni biashara ambazo ukifanya kwa malengo na kuwekeza zinakupa faida. Usiogope kijana, hii ni habari njema kwako. Ichukue, ifanyie kama kazi na iweze kukufaidisha kwenye maisha ulionayo. Usiogope, neno kubwa, usikate tamaa. Usigive up. Kipindi ni kidogo sana na mateso unayopitia ni ya muda. Hii ni channel ya Wispoti TV, karibu sana, usiache kusikiliza na kuendelea kufuatilia, utapata mengi zaidi kutoka channel ya Wispoti. Ni mimi wako Sara Caleb.